Lakini kwa niaba ya kanisa tuwashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi, vyombo vya usalama wanaoendelea kufuatilia hatua kwa hatua chanzo hasa cha kifo hiki kinachomuondoa Baba Askofu Boniface. Kwa kuwa sisi macho yetu hayaoni, lakini yuko aliyeumba macho, na huyo macho yake yanaona mahali pote, yanachunguza mwema na mwovu. Ni imani yetu kwa jeshi la polisi na serikali yetu itafanyia haraka jambo hili ili hatimaye kama kuna waliohusika kwa namna moja ama nyingine, haki itendeke.
Siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu wa Bwana 2022, Askofu Boniface William Pwangu aliondoka nyumbani kwake akielekea Sengerema kwenda kuchukua malipo yake ya mwisho ya mauziano ya nyumba. Alipofika Sengerema aligundua kuwa amesahau baadhi ya nyaraka na alirejea Mwanza kukamilisha nyaraka hizo. Baada ya kukamilisha nyaraka hizo, alimwita kijana wa shemeji yake anayeitwa Sebastian Pesha kuchukua gari lake ili alirudishe nyumbani, kwa maana ya kwamba anarudi Sengerema kwa kutumia usafiri mwingine. Hata hivyo, baada ya muda mfupi Sebastian kuondoka, alimpigia simu kuwa asubiri kuendelea kupeleka gari hadi atakapompigia simu, huenda akarudi nyumbani. Siku iliyofuata, familia pamoja na ndugu walitoa taarifa kituo cha polisi kwa kupotelewa na ndugu. Polisi walitoa ushirikiano wa kutosha katika kumtafuta ndugu yetu kwa kushirikiana na familia. Hata hivyo, jitihada za kumpata hazikuzaa matunda, kwani tarehe 1 mwezi wa 12 2022 alionekana akielea majini Ziwa Victoria maeneo ya Bukumbi akiwa amekufa.
Kwanza tulipata mshtuko kutoweka kwake, haijawahi kutokea, lakini pia tunamwamini Mungu, na kwa hiyo tuliingia katika maombi, lakini pia na kutafuta msaada wowote ambao ungeweza kutusaidia kupatikana kwake, kwa sababu ni tukio la kwanza kabisa kwamba katika familia mtu anaondoka salama alafu harejei. Sasa tuliingia katika maombi tukimwamini Mungu anaweza kutusaidia, na Mungu ni mwaminifu, ametusaidia kwa kutumia vyombo vya kila namna, watu binafsi, serikali, taasisi zozote ambazo zimehusika, na tunataka kuwashukuru wote waliokuwa engaged katika swala hili, jambo ambalo liko traumatic, lina maumivu ndani, Namna nzuri ya kujiponya ni kusamehe, ni kuachilia. Kwa hiyo hiyo ni afya kwetu kama familia. Tunaweza tukafika mahali tukasema tunaacha mambo yote katika mikono ya Mungu na katika wale ambao wanapewa majukumu ya kusimamia justice, haki.